Pekee niwashukuru wote waliokuwepo hapa. Jua kidogo tutakiwa tuanze press yetu muda kidogo, lakini kwa sababu ya kwa nje ya uwezo tukachelewa. Tunaendelea kuwashukuru kwa sababu wakati wote mmekuwa mko na sisi katika shida na raha. Na miongoni leo wakati tunaanza press yetu ilikuwa ni miongoni mwa hizo kidogo shida kidogo, lakini nawashukuru kwa uvumilivu wenu, asanteni sana. Lakini niwashukuru sana ndugu zangu SBC, ndugu zangu wa Pepsi, tufikisha miaka 5 tunafanya kazi pamoja, lakini sio tu mitano, mitano ya mafanikio. Najua kama mwanamuziki, kitu chochote tunachoshirikiana nacho kisipofanya vizuri kwangu mimi na kweli naharibia hata career yangu. Lakini nimepartner na watu waliokuwa sahihi na hawajaniangusha, na sio wao tu pekee yao, lakini wateja, mashabiki, wadau, kila mtu kuhakikisha kwamba nimefanya Pepsi kuwa ndio kinywaji nambari 1 nchini Tanzania. Ni heshima kubwa kwangu, heshima kwa partner zangu na kushirikiana nao, na kwa sababu hiyo tumekuja na kampeni mpya, chupa yetu mpya ya mililita 350, mwamba wao. Kama alivyosema kiongozi wangu hapa, kwa nini tunaita mwamba? Kwa sababu hichi kipindi chote imekuwa inatawala, imekuwa ndo soda nambari 1, kinywaji nambari 1, ambapo kiukweli na kwa kipekee tuwashukuru sana nyinyi kwa sababu kufikisha taarifa zenu kwa watu, waweze kujua uzuri wake, ubora wake. Imerahisisha pia hata kinywaji chetu kuwa kinywaji ambacho kinaongoza, kinanywewa na watu wengi sana tofauti tofauti. Watu wengine wakijaga hapa wanaulizaga vinywaji vingine nchi hamna. Mbona kwa nini wanauza, lakini ndio hivyo, kwa bahati mbaya tena vifikiki kama wanaofikia sisi, hawana bahati ya kupendwa, kukubalika kama inavyopendwa Pepsi. So mimi nashukuru sana Pepsi, wananiheshimisha. Hata wakijaga wageni sometimes wakifika tu pale mibango inayochafukaga kwanza, yani wageni wangu wakifika hapa mishuzi wanatetemeka. Unajua Usimba kweli Simba. So nawashukuru Pepsi, yani nimepartner na watu ambao sahihi. Na leo kidogo nime disappoint, nimechelewa kufika hapa, mtaniwia radhi do partner hizo, wakati mwingine shida na raha. Lakini tukia kufika maeneo saa 11:30 alfajiri kwa shughuli kidogo.
Pamoja.
Kimekuja kujoin na hapa, tutoka hapa tunaenda kufanya photo shoot yetu nyingine. Na niwapongeze kingine ndugu zangu wa Pepsi kwa sababu inapofika katika kufanya promotion hawana mchezo. Yaani wewe unasikia raha kwenye kufanya kitu, awareness inakuwa kubwa kwenye kuandaa kudili. Mara nyingi mimi nikiwaga na press lazima nitapost, nitaandika kesho na press. Sikuwa na pressure kupost kwa sababu najua kabisa Pepsi washamaliza kila kitu. Na kweli nimefika hapa kila kitu. So nawashukuru sana na ndugu zetu wa mtaani. Sasa tumeleta mililita 350. Sio kila mtu anataka ile soda likawa kubwa, sasa mtu anataka kumkwama mtu sasa. Kidogo unakunywa kimaliza, unachukua na nyingine na nyingine na nyingine. So karibuni sana na watu majumbani, enjoy.
Na kwa nini mwamba wao? Hata anayebeba vile vile ni mwamba wao Diamond Platnumz. Kwa hiyo unganisho hilo limezalika chupa hii ya mwamba wao. Kwa hiyo sisi tunaomba tuwapelekee sana walaji huko taarifa kwamba sasa kuna chupa mpya, ili mradi tuvuke hayo malengo tunayokusudia. Manake tukimsapoti msanii, tukisapoti Pepsi, uchumi wa serikali yetu unazidi kufanyaje? Kupanda. Na sasa hivi imeongezeka, lakini itapanda zaidi nyinyi mkituongezea nguvu zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru sana, hatuna mengi, ila tunaamini waandishi wa habari bado mmetukopesha sindano, tutawalipa mtaimbo. Asante sana.
Na najua kitu kimoja ambacho msanii Diamond anapokuwa na partner na makampuni, kitu cha kwanza anakiweka ni loyalty. Sio ambaye ni mtu ambaye anafikiria kusema ngoja nichukue hela nifanye kazi. Hapana. Anaanza na product kwanza.
Kabisa.
Je, hii product inanifaa? Je, inanifikisha ambapo mimi nategemea niweze kufanya hili swala?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa mara nyingi tumeona hivyo vitu amefanya. Kuna makampuni yamekuja mengi, Diamond anaona kabisa hili bwana litanichafulia image yangu tu, hata kama ni hela wanalipa nyingi au namna gani.
Ndio, ndio.
Unaelewa vizuri. So kitu ambacho nataka kusema, ushirikiano wenu na sisi umekuwa ni mkubwa sana, na product kwa kweli hatujapata malalamiko kwa muda miaka 5 yote tumefanya kazi na nyie, na nadhani balozi wenu popote, maana nadhani mkataba wenu Ulisema tucheze tu Tanzania, lakini Diamond ana represent sehemu zote.
Ndio. Kabisa.
Tumeona akiwa kwenye private jet Marekani anaruka, kuna Pepsi ipo pale.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho ushirikiano huu tunataka kushukuru sana, na kuwashukuru zaidi ni media, kwa sababu wao ndio wanadeliver hii habari kwa muda mwingi sana.
Kabisa.
Bila wao kusingekuwa na hii miaka 5 mpaka sasa hivi kuwepo kwa hapa. Kwa hiyo naomba niwashukuru media pia na washukuru SBC, na tuendelee na ushirikiano huu kwa miaka mingine 30.
Asante kabisa.
Asante sana.
Asante sana.